Kipande chetu kinaanza humu ndani ya nyumba kulikuwa kuna mizozo. Mdogo mtu anamwambia dada mtu, sitaki uondoke, kwa nini unaondoka kisa vitu vya kipuuzi? Mdogo mtu ambaye anaitwa Nancy anamwambia dada, usiondoke bwana, unaondokaje kisa vitu hivi vya kipuuzi? Akasema mimi siwezi nikaishi katika nyumba hii, bora niondoke. Na dada mtu vile vile anaitwa Robi anasema mimi bora niondoke, siwezi nikakaa humu na manyanyaso matupu. Sasa akamwambia sasa shida gani nakufanya uwe na manyanyaso? Akasema huyu kakaangu anamletaje mtu wake humu ndani ya nyumba hii aje kuishi humu, afu mtu wake yenyewe mimi hata simuelewi, simkubali wala nini. Kwa hiyo inaonekana hapa dada mtu Robi anataka kuondoka kwa sababu ya kaka mtu
kuleta mwanamke ndani ya nyumba hii, ndio maana akaamua aondoke. Ana shida huyo. Nakumbusha tu kutazama mwanzo hadi mwisho ili mradi upate kuielewa movie hii.
Kuona na kuelewa movie inaanzaje. Na kumbuka hiki ni kipande cha kwanza. Basi Nancy alijitahidi sana kumzuia dada yake Robi asiondoke ndani ya nyumba. Lakini dada mtu alikuwepo amemind kabisa, anasema mimi siwezi nikakaa tena katika nyumba hii. Ukitaka niendelee kukaa, yule mtu aondoke katika nyumba hii. Basi Nancy akajizuia sana, lakini mwisho siku akaamua muache. Hii ni Seif Collins TV. Basi nakuomba bonyeza kilama cha kusubscribe kama mara yako ya kwanza kuingia katika channel hii. Haya, huku tunamuona huku hawa ni mtu na mpenzi wake, na huyu ndo kaka mtu sasa ambaye amemleta mpenzi wake aje kuishi ndani ya nyumba hii. Haya, kaka mtu ambaye anaitwa Brian na huyu mpenzi wake anaitwa Michelle.
Na hapo walikopo wanazungumza kwa sababu gani mdogo yao ameamua kuondoka vile. Mara kidogo akakutana na mdogo wao. Mdogo wangu Robi, kwa sababu gani unataka kuondoka ndani ya nyumba hii wakati unajua hii nyumba ni
kwa sababu gani? Kwa sababu ya huyu mpenzi wako Michelle. Akasema sasa kwa sababu gani unamchukia? Mimi simtaki kwa sababu kwanza huyu hapo Michelle amekuzidi miaka na vile vile unamwekaje katika nyumba hii wakati wewe hapo hii nyumba ni ya kwetu sisi, tumeachiwa na wazazi wetu. Akasema ukitaka mimi nibaki katika nyumba hii basi huyu Michelle aondoke. Akasema mbona kitu hiko hakiwezekani dada yangu, mbona tunaishi naye tu vizuri. Akasema mimi ndio hivyo sasa, kama hakiwezekani basi nakuomba yeye abaki na mimi niondoke katika nyumba hii. Yaani ukitaka mimi nibaki, yani yeye aondoke sasa hivi. Sasa Brian akawa anashangaa kwa sababu gani dadake anamchukia Michelle wakati yeye ni mpenzi wake. Akasema mimi ndio hivyo tu, kwa hiyo siwezi kwa uwezo kumfukuza huyo mpenzi wako. Akasema mimi siwezi, ndio. Kwa hiyo kama uwezi sasa niache basi mimi niondoke na nitajua mimi mwenyewe sehemu ninakoenda. Basi Brian akakubali lawama tu kwa sababu anampenda sana mpenzi wake Michelle. Basi Robi akasema he, kama unakubali mpenzi wako Michelle abaki, basi niache mimi niondoke na sitaki uniulize kokote ninapoenda. Basi Brian akabaki tu pale na huzuni pale. Kwa sababu gani dada mtu ameondoka na hajui sehemu gani ambapo anapoenda. Kiukweli Brian anapenda sana dogo zake. Basi Michelle akabaki tu kumfariji mumewe pale na kumwambia, kiukweli yule atarudi na yule ni mtoto, atarudi tu nyumbani. Kwa hiyo nakuomba usiwe na mawazo kiasi hiko. Brian akanamwambia tu, sasa mimi nitawezaje kuishi vizuri wakati dada yangu ameondoka? Akasema ndio hivyo tu, yule ni mtoto. Mawazo yake yatapobadilika atarudi tu. Kwani ana sehemu yote ya kwenda? Mdogo wangu hana sehemu yote ya kwenda. Basi ndio hivyo, nakuomba tu upumzike usiku wa leo, itapofika kesho tutajua tunafanyaje. Basi Brian kwa sababu kasindikizwa sana akakubali. Kuamka asubuhi Brian akaamua kumfuata mdogo wake pale Nancy na kuanza kuongea naye. Hivi unajua mdadako Robi alipoenda? Da kaka, mimi sijui chochote kile na wala hakuniambia sehemu yoyote ile anayoenda. Yaani kiukweli dada amekasirika sana. Basi Brian akawa anazungumza tu pale. Hivi kwa sababu gani sasa anaamua kufanya vitu kama vile? Akasema mwenyewe sijui, yote anasema kwa sababu ya Michelle. Sasa namchukiaje mkwe wake? Yule pale ni mpenzi wangu lakini mimi hata sielewi kwa sababu gani dadangu akutwa na vitu kama vile. Akasema da, ila bwana sasa tunajifanyaje sasa kuhusu hiko? Akasema itakuwa tu ndio hivyo. Sasa huku baadaye akiwa Brian yupo na mpenzi wake anapokea simu pale. Simu hiyo inaonekana anaipiga ni daktari. Simu ile ni ya dada mtu, lakini daktari ndio anaipiga. Anauliza vipi tena katika simu ya dadangu? Akasema mimi ni daktari na dada yako jana usiku amepata ajali pale ya gari. Kwa hiyo yupo katika hospitali yetu. Hospitali gani? Hospitali ilikuwa katikati ya mji. Akasema basi nakuja hapo. Basi kaka mtu Brian pale akatoka kwa uchungu sana. Basi dua tu kwa Michelle ndizo zilizotawala. Haya bwana. Basi siku tatu baadaye Brian alikuwa ni mtu wa masikitiko sana, sio mtu wa kula, sio mtu wa kufanya jambo lolote kile. Kwa sababu gani? Dada mtu bado yupo hospitali na hajajua hali yake inaendeleaje huko. Basi mpenzi wake Michelle alijitahidi sana kumfariji mumewe, lakini alikuwa anaonekana ni mtu wa kulia tu. Akamwambia atapona tu usijali. Akasema da, lakini mimi najichukia sana kwa sababu gani nimruhusu. Haya, miezi miwili baadaye sasa Robi ameruhusiwa kutoka hospitalini na kuletwa nyumbani. Inaonekana bwana miguu yake haifanyi kazi kwa sababu ameletwa na wheelchair. Michelle alijitahidi sana kumpokea kwa ukarimu, lakini Robi alionekana ni mtu mkali sana, kwanza kumlaumu Michelle. Da, bila yeye mimi nisingepata ugonjwa kama huu. Yeye ndiye aliyosababisha yote haya. Da, yeye namchukia sana huyu mwanamke kwa sababu gani ameamua kunifanyia kitu kama hiki? Afu na kaka yangu unaamua kumtetea tu na kumwacha. Akasema basi nikupeleke. Sitaki unipeleke wewe. Sitaki unipeleke, sitaki msaada wako kabisa yani.
Nancy mdogo wangu nipeleke. Yaani alichotaka yeye ni kuongea na Nancy tu. Hataki kuongea na Michelle wala kakake Brian. Kwa sababu gani? Anaishi na mpenzi wake ndani ya nyumba walioachana na baba yao. Basi huku ndani Nancy akaanza kumwambia dada yake Robi, kiukweli dada, kile kitu nilichokifanya iko sio kitu sahihi kabisa. Mimi najua ninachokifanya. Mimi sitaki kaka yangu aishi na yule mtu humu ndani. Yaani ataishije na mwanamke ambaye amemzidi miaka? Mimi kiukweli sijatokea kabisa kumpenda. Naye sitaki uniambie chochote kuhusu wale. Nenda nini hasa hivi? Hem, nenda kwanza. Basi akamfukuza pale mdogo wake Nancy. Kwa sababu gani anamwambia vitu kuhusu Michelle? Basi Robi akabaki peke yake pale na msongo wa mawazo kibao yani. Akawa haelewi kitu gani kinachofanyika na kitu gani kinachoendelea. Akabaki analia tu Robi. Hana cha kufanya kwa sababu kashakuwa mlemavu wa miguu tayari. Akiamua kufanya chochote hatoelewa. Hasa baada ya kukaa kwa muda mrefu, huku kuna kijana ambaye anaitwa Sam. Sam alikuwa ni mpenzi wake na Robi, na leo alikuja hapa kumuulizia Robi, akaambiwa Robi yupo ndani, basi nenda kaongee naye. Akasema nawezaje kuongea naye nani? Akasema ndio hivyo bwana, chumba chake ni cha ubavu wa kulia hapo kushoto, basi wewe nenda kaongee naye, yupo ndani kweli? Akasema yeye yupo ndani, basi unaruhusiwa kwenda kuongea naye, mimi ni kaka yake. Basi kuingia ndani, Sam anamkuta Robi yupo pale katika hali kama hiyo. Akamuuliza, vipi mpenzi wangu Robi, hali imekuchukulia muda gani? Akasema kiukweli mwenyewe kama miezi miwili tu. Akasema da, ila ni nini ulichofanyisha mpaka ukawa katika hali hii, wakati mimi nakutegemea na miezi miwili yote sijakuona, kumbe ulikuwa katika hali hii mtu wangu. Akasema ndio hivyo bwana. Basi akasema ni kitu gani sasa kilichokufanya wewe hivi? Na kabisa akabaki kumlaumu tu. Mwisho wa siku Sam akaondoka, wakabaki huku Nancy, Robi na kaka yao Brian ndo akawa anakuja mida hii. Basi Brian akaanza kumwambia mdogo wake Nancy, hivi mpo sawa? Nancy aliitikia, lakini Robi hakuitikia kabisa, yeye hakutaka hata kusikia chochote kuhusu kaka yake. Basi kaka yake Brian kwa sababu kumuona vile akaanza kumwambia tu mdogo wake Nancy, da, kwa kweli Nancy, nakuomba tu samahani kwa kitendo ulichofanya siku ile. Akasema kwa nini unamuomba Nancy peke yake? Kwani mimi sifai kuomba msamaha? Akasema dada, mbona unakuwa ni mkali sana katika vitu kama hivi? Akasema hamna bwana, anachofanya kaka anakosea, kwa nini amlete mpenzi wake huku? Sasa kiukweli Nancy kwa majambo yale yalikuwepo yanamuumiza tu kichwa kwa sababu yeye ni mdogo sana na vitu kama vile anaona kama vinamkomaza katika umri wake. Basi kaka mtu Brian akamwambia Nancy, mdogo wangu, nakuomba tu samahani kwa yale yote yaliyojitokeza na hayatojitokeza tena. Basi Nancy kwa sababu yeye ni mdogo na anasikiliza sana ndugu zake wawili, akasema basi mimi sina hiana na hilo, mimi nakubali, lakini itabidi sasa muongee na mpatane nyinyi. Mkiwa mnachokifanya hiko ni chuki baina yenu, mimi nanifundisha nini mdogo wenu? Ila Robi alikuwa ni mkali sana, yani hataki kuelewa na wala hataki kusikia chochote kile kutoka kwa ndugu zake wawili. Isitoshe Brian akizungumza chochote, Robi hakuwa mtu ni wa kumpinga tu kwa sababu ya mtu wake anaishi, lakini Brian anakuwa ni anampenda sana ndugu zake, lakini ndio hivyo tu. Basi Brian akamwambia mdogo wangu Nancy, nakuomba usogee kidogo na muongeze hapa na dada yako. Basi Nancy akatoka pale. Brian akaamua kukaa chini na kuongea na Robi, akamwambia kiukweli mdogo wangu, mbona uko hivyo? Mbona uko hivyo? Akati nyumba yote ni kwetu sisi na itabidi tuishi kwa amani. Basi Robi akabaki tu pale anamsikiliza Brian pale bila kumjibu chochote kile, huku Brian akiwa anaendelea tu kuongea peke yake. Dakika za mwisho bwana Robi akawa hamjibu chochote kile. Basi Brian akamuuliza, hivi kwa nini sasa unafanya vitu kama hivyo? Akasema kwani hujui nilichokifanya kwa sababu gani? Akasema da, hata kama. Basi akaambia sikia bwana, naomba uniache. Bwana siku ya pili akaja daktari. Na huyu daktari anaitwa Nurse Susan. Na leo alikuja hapa kumtibia miguu yake, kumnyosha nyosha ili mradi miguu yake iwe sawa. Ameandikiwa dozi ya miezi miwili mizima. Inatabidi daktari amfanyie minyosho minyosho na kumkunja kunja miguu yake ili miguu yake iwe salama. Na hapa basi daktari ameamua tu kuja kutekeleza wajibu wake kwa sababu yeye kama nurse anaruhusiwa kumtibia mgonjwa mahali kokote pale panapotakiwa kumtibia. Basi akaendelea na matibabu. Vile vile nakumbusha kubonyeza kialama cha kusubscribe channel ya Seif Collins TV ili mradi uwe mwanafamilia wa channel hii. Na hii ni episode yetu ya kwanza. Hii ina episode nyingi sana. Kwa hiyo nakuomba ubonyeze kialama cha kusubscribe ili usikose episode inayofuata. Basi daktari akaendelea na matibabu yake pale na kuanza kumnyosha miguu ili mradi miguu yake iwe salama pale. Haya bwana, sasa baadaye baada ya daktari kumaliza, daktari Nurse Susan akamwaga bibie Robi kwa nimemaliza kazi yangu, nitakuja tutaonana kesho. Lakini Robi anaonekana ni mtu tu ambaye hataki hata kumjibu hata daktari yenyewe. Basi Daktari kuona kamaliza akaamua aondoke. Wajibu wake ulimleta ushamaliza, akaamua aondoke. Sasa bwana, baadaye Robi alikuwa amekaa katika sofi na Michelle akaamua mfuate Robi, akamwambia unaendeleaje mdogo wangu Robi? Basi Robi alikuwa ni mkali sana pale kwa Michelle, yani hakutaka hata kumuelewa hata chochote kile. Akabaki kumwambia tu, wewe sitaki uniambie chochote kile. Muone kwanza, yani unaishi katika nyumba yetu, yani kabisa, yani umeng'ang'ania kabisa katika nyumba yetu, umeng'ang'ania kabisa kakaangu. Sasa Michelle akaanza kumwambia, hivi kitu gani ambacho kinakufanya unichukie mimi? Akasema, kwani wewe hujui na mimi nimekuwa mlemavu kisa wewe yani. Sasa Michelle akamwambia, lakini unakumbuka ile siku usiku ulitaka kuondoka, kakako Brian alijitahidi sana kukuzuia, lakini haukutaka kabisa yani kumsikiliza kakako Brian na ukaamua kuondoka. Na hilo lote lilikukuta kwa sababu wewe mwenyewe ulikataa kumsikiliza kakako Brian. Akasema hata kama, lakini ulikataa kumsikiliza kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya kwako wewe. Chawa. Akasema usiniambie kitu kama hicho, mbona unanijibu kitu kama hicho? Hem, kuwa na adabu hata kidogo. Akasema kama unataka mimi sikujibu kama hivi, hem ondoka katika nyumba yetu na usikae humu, na mimi sitokujibu kabisa. Basi pale pale muda daktari ulifika, basi daktari akaingia katika nyumba ile pale huku akiwa na majibizano makubwa. Daktari alichokisikia ni majibizano tu kati yao. Akauliza nini kilichotokea? Hakuna. Nakumbusha tu usisahau kupata episode ya pili inayofuata. Okay, na hii ni mwisho wa episode yetu ya kwanza. Asante sana, shukrani.